Hujambo mtazamaji, karibu katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mwenyeji wako kutoka hapa New York ni mimi Joseph Msami. Ukosefu wa ajira ambao ulikuwa ni mwiba kwa mwaka 2015 bado unaendelea na wingu la watu wanaokosa ajira linaendelea kuongezeka kote duniani. Kwa haya na mengine mengi, mtazamaji, na kuunganisha moja kwa moja na Priscilla Lecomte.
Nusu ya raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, sawa na watu wapatao milioni 2.5, wanakumbwa na njaa.
Mtu mmoja kati ya wawili hana chakula cha kutosha na hajui atapata wapi mlo wake wa kesho.
Idadi ya watu wanaokumbwa na uhaba wa chakula nchini humo imeongezeka maradufu kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, machafuko yakiwa yamesababisha watu kukimbia makwao na kutelekeza mashamba yao. Kwenye kambi ya kuhifadhi raia ya Saint-Sauveur mjini Bangui, shirika la mpango wa chakula duniani WFP linajaribu kuwapatia chakula watu 3,000. Belime ni mmoja wao.
Nina watoto wengi na hakuna mmoja anayenisaidia. Mume wangu ametoweka. Sijui nifanye nini ili kulisha watoto wangu.
Mzozo wa ukosefu wa ajira duniani haujaisha, limesema shirika la kazi duniani ILO.
In the course of 2015, global unemployment increased by 0.7 million to take it to a total of 197 million in the world.
Mwaka 2015 idadi ya watu wasiokuwa na ajira iliongezeka kwa milioni 0.7 ikifikia jumla ya milioni 197 duniani.
Na idadi hiyo inatarajiwa kuendelea kuongezeka. Kwa mujibu wa ILO, mwaka huu idadi ya watu wanaokosa ajira inaweza kuongezeka tena kwa milioni 2 zaidi. Kwenye nchi za kaskazini, msimu wa baridi umeanza na theluji imeanza kuanguka, na hii inaleta mateso kwa wakimbizi, hasa kwa watoto. Mmoja kati ya wakimbizi watatu duniani ni mtoto, na UNICEF ina wasiwasi kutokana na hali ya hewa kuzidi kuwa baridi.
The recent sub-zero temperatures and sometimes
Hali joto ikiwa imeshuka chini ya nyuzi 0 ya Selsiasi na theluji ikiwa inaanguka, hali ya afya ya watoto inazidi kuzorota, huku watoto wengi ukimbizini hawana nguo zinazofaa wala hawapati huduma za vyakula vinavyofaa kwa umri wao.
appropriate nutrition.
Mara nyingi watoto walioko ukimbizini kama wale wanaovuka mipaka ya Ulaya wamechoka, wana hofu na wanahitaji huduma za afya. UNICEF na wadau wake wanaisihi dunia kuongeza jitihada za kibinadamu ili watoto kama hawa wasikumbwe na baridi msimu huo.
Asante Priscilla Lecomte, na nakushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa wiki hii. Hapana shaka utaungana nasi tena juma lijalo, nasi kazi yetu ni kukujuza yanayojiri duniani kutoka hapa New York, idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Joseph Msami, kwa heri kwa sasa.